Okay, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, basi nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukrani. Mambo vipi?
Yeah. Okay, poa sana. Tunashukuru Mungu. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Mimi nasemanga nikirudia. Chelsea penye tunatoka we don't know. And where we are going we don't know. It's all about God. Because in every match since we began this season, leo nimeona match kama final. Hii game tumecheza tumekuwa kama final. Sio imekuwa ni final ya FA ama final ya Premier League because imekuwa na certain intensity. Imekuwa na certain entertainment. Imeamusha mpaka one of them, kuna mrembo anakujanga hapa by the way kuangalia game, lakini imebidi aende, anaenda kama game hajaisha, imebidi akae mpaka iishe and make sure ametoka na full results because tumekuwa na wacha niseme spirit, yani okay, spirit, winning spirit imekuwa almost kwa kila mchezaji wa Chelsea because for the first time nimeona Chelsea mpaka kwa uwanja, I don't know kwa nini Stamford Bridge watu walikuwa wamesimama. We are crying, we are crying. Yani it's like unasema hii game iishe na kana unasema acha ngoja kidogo iishe, ngoja ni kama tunaweza fanya kitu. So tumeona game at least kama tu kusema tu ule ukweli, kama Mungu anatuangalia, can you maintain this? If we can maintain this, because I am sure even if you ask Manchester United fan or if you can go ahead and ask Liverpool fan or Arsenal fan, they are worried because they have seen Chelsea is compact from kutoka nyuma. Chelsea kuja katikati imekuwa shida. Caicedo anacheza in a way that ukimkuza unapata yellow card, kwa sababu huyu mtu sasa amefika mahali squatted. Unajua sometimes Caicedo anakuanga ni yeye ndio anapatia ma yellow card. Kama kimeumana kama leo sasa tunakuwa ai Caicedo akipata mpira bwana atapata yellow card, but leo amekuwa coated whereby ani ile spirit of na usemaje winning spirit, it was coated, yeah, okay, it coated Caicedo and Caicedo was walking penye Caicedo alikuwa amesimama hivi nini, ile atmosphere yenye ilikuwa hapo ilikuwa inasikia hata huyu jamaa, huyu kijana ameitwa Sarri, unaona vile alienda hapo, alienda sio kutafuta yellow card. Unajua sometimes you have to respect people, you have to, hata apart from that you have also to go for, unaangalia value ya mtu. Unajua Caicedo ukisimama na yeye ndakana you have to give him a certain allowance whereby kama anaenda kwa mpira anataka hewa mzuri, unaona, anataka hewa mzuri. Na huyu kijana alifika mahali akasema huyu ndiye aliniangusha hapo hapo mbele, sasa wacha nilipishe yellow card. Na hata angecheza tungepatia yeye red card. Lakini sasa alikuwa na alijiunga, by the way alikuwa chonjo akapata yellow card. So nimesema leo kwa Chelsea tumekuwa hii game imekuwa kama 2012 2012 2013 when we used to have John Obi Mikel who can shoot from outside. Tunaona Caicedo vile amefanya, amepiga mpaka refa akasema hii bao ni bao ndio, lakini tunaweza negotiate. Hii mtu amesema kuna hongo, wame negotiate hiyo bao. Sikutangaji hiyo wame negotiate kwa sababu hiyo bao watuletee mstari ya kwanza. Wenzangu kama waliangalia, walete mstari ya kwanza ilikuwa green. Tukasema hiyo tumemaliza, tuende kwa wengine. Wakaenda wakaongea, wakaitana watu wa sio ati computer science wote wakasanyana hapo, wakaanza kutwist pole pole na wakaleta mstari ya red. Kwa sababu walikuwa wanajua sasa hapa hawa watu wameenda. Lakini walikuwa wanaomba. Mimi nimeangalia, nimeenda nyuma mpaka ikabidi nitafute huyu refa. Huyu refa wanga anacheza aje? Nikapata huyu refa amepeana red card ngapi? Tatu kwa game 27. Nikasema Mungu fanya kazi yako. Nikapata huyu refa amepeana mpaka penalty sijui mbili. By the way, tatu. Siko game 27. Nikasema Mungu, kwa sababu huyu jamaa vile namuona ni kama fan wa Tottenham, nataka kusema ndio anajificha kwa hiyo kipenga, lakini alikuwa fan wa Tottenham pure kabisa.
Chelsea imetoka na clean sheet kwa hii game ambapo sasa is it down to Sanchez? Is it down to how defenders wa Chelsea wamecheza ama venye Chelsea wamecheza defensively ama ni sababu ya poor attacking ya Tottenham?
Okay. Tottenham kwa kitu ya kwanza, we cannot say Tottenham they played good ama they played well. We cannot say that because this is Tottenham, we scored them 4. In fact we came from behind. Tukawapiga 4-2. So hata hii it was a must win for Chelsea. So Tottenham they tried their best by the way. Wamejaribu kwa sababu kulikuwa na hii Maddison. Unajua Maddison sometimes anakuanga by the way is a very good player, but again amekutana na nani? Unajua hapo Chelsea hapo nyuma tumekuwa na kijana mdogo That is, na unajua amekuwa amevaa nguo nyingi sana. Hawajaona. Alikuwa amevaa nguo, na wangempatia nafasi angefunua hiyo nguo. Angepiga bana afunue hiyo nguo. Na wenyewe ungesoma yenye ameandika hapo. Kulikuwa na nani na Chalobah and Colwill. Chalobah, unajua sometimes wacha niseme tu ile partnership yenye anakuanga nayo hapa nyuma. The previous matches tulikuwa tunaona anacheza na Tosin na nani. Tosin, by the way, wanaleta mistake hapa na pale. But Chalobah amekuwa compact. Ukiangalia kuna bao ilikuwa ya jamaa leta hivi ienda ndani. Chalobah alilalia hapa. Nikakumbuka those days when I was watching Chelsea versus Man City, those days, sio ilikuwa kombe gani? Zouma. Zouma alikuwa ukishoot analala anakujia chini. Yaani by the time unafikiria kushoot, Zouma alipita na wewe kitambo. Sasa niliona na Zouma ndani ya nani? Ndani ya Chalobah. So Chelsea tumekuwa compact, wacha niseme tu tumekuwa on form and in fact tulikuwa tukilose mpira. Nani, by the way, kama Zouma wana timu nzuri, Palmer. Palmer more in most cases alikuwa ana fall back kwa sababu we wanted that ball. We wanted to maintain the ball. We wanted, yani kama tunalose mpira, we protect from behind. We go for it. So nani na Tottenham umekuwa na hali ngumu kabisa kwa sababu hata according to them hawako na expect game. Walikuwa na expect Chelsea ya kawaida. Ile unaenda papa papa nani Sanchez amewachilia papa. Na Sanchez huyu mtu anaomba kweli. Sanchez haendangi kanisa. Sikudanganyi. Sanchez haendangi hiyo mpira yenye inapigwa hata kama wewe pia wewe ulikuwa umejoin watu kusema ati wamekanyaga Caicedo. Alafu mpira inakuja na unaipelekea mkono mbele na inaenda ndani. Alafu Sanchez anahitaji maombi. Sikudanganyi. Hapo tu unajua kuna vile wewe mwenyewe kuna vile Mungu anakuonyesha njia. Lakini kwa sababu you are stubborn, you don't want to see it. Sanchez go to church on Sunday. Kuna problems you can solve through God. See, not every problem you can solve through going at mazoezi nini nini, hapana, go to church. Pure kabisa.